Wakati tunamaliza huu mwaka, upasuaji mkubwa sana uliofanyika ndani ya hospitali yetu wiki kama siku 10 zilizopita. Tulipokea mgonjwa ambayo alibainika anakuwa ana shida kwenye utumbo mkubwa. Kwa kitaalamu ugonjwa inaitwa familial adenomatous polyposis coli. Ni ugonjwa ambayo iko rare sana, sio common. Wanasema moja kati ya 20,000 anaweza kuwa na hiyo ugonjwa. Na mtu akiwa na huo ugonjwa, kuna riski ya kupata saratani ya utumbo mkubwa 100% by the age of 35 kufika 45. Na mara nyingi huu ugonjwa unawaathiri watoto kuanzia miaka 10 na kuendelea. Sasa ni ugonjwa ambayo inaweza kugundulika mapema. Ikigundulika na upasuaji ukifanyika, basi huyo mgonjwa anabainika kuponeshwa kupata saratani ya utumbo mkubwa. Kwa vile ni syndrome inatokana na tunasema mutation ndani ya vinasaba na inarithiwa kwa wazazi. Tiba yake ni upasuaji peke yake. Kwa sisi kwa kuungana na timu mbalimbali, kwa vile ilikuwa operation kubwa haijawahi kufanyika hii Bugando ndani ya miaka yote hii, tukashirikiana vizuri sana na madaktari wengi, daktari wa kutoa dawa za usingizi, manesi wa ndani ya theater, madaktari tena ndani ya ICU, kwa vile mgonjwa baada ya operation ilibidi aende ICU kupata uangalizi wa ukaribu sana. Manesi baada ya kutoka ICU alipanda chumba maalum ya maangalizi ya karibu tena huko wodini kwetu na manesi wote. Ni timu kubwa mkienda kuona, pamoja na mimi na vijana ambayo wanasoma hapa chuo kikuu CUHAS. Faida iliyotokea kwa kufanya hii operation. Moja, wanafunzi tunawafundisha wengi sana hapa, wanafunzi ambao wanasomea udaktari na shahada ya pili ambao wanajifunza masomo ya kuwa daktari bingwa wa upasuaji. Wote wamepata msaada, wamefaidika vizuri sana. Mgonjwa naye amesaidika. Operation iliyofanyika ilikuwa kuondoa utumbo mkubwa wote pamoja na ile sehemu kwa kitaalam tunaita rectum ambayo inahifadhi choo kikubwa. Yote iliondolewa. Na baada ya hapo kutengenezewa njia ya kuendelea kutoa uchafu huku mbele tumboni. Ambayo hiyo ndio operation ni standard of care huku duniani mgonjwa akibainika kuwa na huu ugonjwa. Mi ningependa tu kutoa shukrani kwa wakuu wetu chuo kikuu, Vice Chancellor wetu DVC, kutuwezesha kufika kwenye hii stage, kitu ambacho haijawahi kufanyika kwetu. Sasa tumeanza kufanya operation kubwa kubwa nyingi, tumeshaanza kufanya hapa Bugando. Yote inatokana kwa nini? Kwa vile kuna uwiano mzuri sana katika hizi sehemu mbili kubwa. Ni institution kubwa hizi zote mbili, BMC na CUHAS. Wote tumeungana vizuri sana ili kusaidia wagonjwa, wanafunzi na madaktari ambao wanatarajia kuwa surgeons hapa kwetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.